Wafichaye wangu watoto.
Hata sikuwa najua.
Unachopenda ni mapenzi na wambia no, sitaki tena kina Wendy.
Kila
Yes, I love you, my baby. Never really.
Wow, such a beautiful song, eh?
Hey, jamani.
Ah, kidogo hapa hivi environment imebadilika bana.
Watu soul zimetulia, watu wanafunga macho.
Karibu na namuona mpaka DJ ashafunga macho.
Au si?
Ah, DJ
Hey.
Kabisa.
ameingia kwenye worship jamani.
Mm.
Hebu Cannibal tuambie.
Yeah, yeah.
Sasa hivi umeokoka. Nataka tu tupatie what happened ile yeah, kwa sababu kila mtu ako na ka experience kabla ingie kwenye wokovu, kwa sababu umesema kwamba ilifikia time ukaona it's not making sense, but I know kuna some incidents tu ilifanya tu kabisa ukasema no, lazima nibadilishe maisha.
Uh, yeah. Kweli kweli. Mm, mm, yeah. Mm, kweli.
And maybe is there anything you missing on that other side?
Okay, wacha tuanze na hili swali la kwanza. Kwanza, definitely kulikuwa na masaibu, mambo ambayo yalikuwa yananifuatilia kwa sababu kuanzia mwanzoni ilikuwa kuna vitu vinatokea, lakini ilikuwa sijaelewa ni nini. Ila nilipokuwa na ule muda upweke kidogo, ndio nikapata kusikia, nikapata kuona, marafiki wakaja, wale ambao sio, ambao walikuwa wanatumia zile vitu. Kuna jamaa mmoja alikuja kutoka TZ akanishika mkono akasema, bana wewe tutatembea pamoja, na alikuwa msanii kule Tanzania, alikuwa msanii mkubwa. Kumbe ilikuwa sio hivyo, alikuwa ni mtu na malengo yake, ameona kitu ndani yangu ambacho alikuwa anakitaka yeye. Unaona, so
Ndio hiyo kitu inaitwangwa nyota. Ilikuwa ni nyota, alikujia nyota yako.
ndio mambo kama hayo. Yeah, unaona.
Eh, okay.
Basi sikuwa najua, lakini sasa akaangalia kati ya hawa watu wawili akaona huyu ndo napita naye, unaona. So haikuwa wakati rahisi, ilikuwa wakati mgumu kwa kukaa nini mpaka kuja kujua ilikuwa niko mgonjwa sana. Kupelekwa kwa hospitali nikaambiwa, bwana huyu yuko fresh tu, mbona
Mm.
Hana ugonjwa wowote huyu.
hana ugonjwa wote, yuko sawa tu.
Eh, ehe,
Yeah.
Ila hali mimi mwenyewe hata kutembea siwezi, nimebebwa na machela, unaona.
ehe,
Kula sili, nalia tu, naona vitu tu zinanifukuza, unaona.
ehe. Vitu gani? Ulikuwa unaona vitu
Yaani naona vitu, yaani naanza kuona vitu zangu, yani unaona, unababaika ile
eh. Ulikuwa unaona majitu hivi yanakukimbiza au ama vipi?
yani mazinga mbwe selema, mazinga ombwe,
Eh. Ah.
yaani unaona vitu havieleweki, unaona.
Mhm.
So ukiangalia pengine ukuta unaona labda unaongea, unaona vitu, yani unaona vitu vitu tu kama ambaye una chizi vile.
Mm. Vitu tu. Asi eti kwamba ulikuwa na uoga wa maisha ama vipi?
Si ati uoga maisha, niko vizuri,
Mm. Mhm.
napiga show fresh kubwa kubwa, nasafiri, lakini sasa hiyo nilivyopatana na huyu jamaa ndio mambo yakabadilika, shida ikaingia, unaona.
Mm. Mhm. Ukienda kulala. Eh. Mhm.
Ni usiku ukawa usiku ni mrefu,
Mm.
Mhm.
unaona, mchana ni mchache, maanake ikifika jioni ile nishashangaa itakuwaje, nitalala vipi, unaona, unaona.
Mm. Utalalaje? Na sasa huyu jamaa msanii ni msanii mpaka sasa. Is he someone who is
Sasa ameingia mambo mengine, lakini bado yuko kwenye spotlight, unaona.
ni mtu ambaye bado ako kwenye spotlight?
Ni mtu ambaye anatembea na wakuu, unaona.
Mm. Okay, utatuelezea huko kando ya microphone, eh?
So
Yes.
so kimwili huwezi pigana na kitu usichokijua, naweza
Mhm. Kweli.
Kweli kabisa.
sema, ila Mungu pekee. So mimi sikuwa najua ni nini kinanikula, lakini sasa kwa bahati nzuri mama mahali alikuwa anafanya kazi, alikuwa anaenda kazini.
Mhm. Mhm.
So mahali yeye alikuwa anakunywa chai, huyo mama kidogo alikuwa kwa kiroho, alikuwa ameokoka.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
So huyo mama Mungu akamtumia huyo mama, kwa sababu Mungu alikuwa anatafuta wa kumtumia.
Mhm. Mhm.
Sisi tulikuwa si wacha Mungu vile sana, unaona, tunaishi kwa leo tu, tungi mtu nini, si unajua tena.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Basi yule mama alivyokuwa anamserve mama kikombe cha chai kikaanguka pale, na akaanza kusema vitu, bwana, naona mtoto wako anachukuliwa, hivi na hivi, mmekaribisha mashetani ndani ya nyumba, unaona huyo jamaa si mtu huyo, huyo ni pepo.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Yani alisema mambo mengi, naona ambazo kidogo zilimpa taharuki mama.
Mhm. Ehe. Mhm.
Naona mama kuja akashindwa atanieleza vipi, maanake jamaa yuko pale, so akawa analia, yuko hapo hapo, yuko hapo, akawa analia tu yeye mama.
Oh, jamaa bado alikuwa kwenu tu, bado yuko hapo hapo nyumbani. Ehe.
Analia tu, ananiangalia hivi analia, na mimi niko kwenye kitanda nalia.
Ehe. Mhm. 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 Na okay, usiku mkilala mnalala kwenye room moja na huyu jamaa. Wakati unaona hizo ukuta zikiongea bado yuko hapo.
Nalala naye, yuko hapo.
Ehe.
Mara anageuka ananionyesha vituko usiku. Yaani usiku ulikuwa tunaongea na hayo mababu anayaita, tunapiga nao story.
Ah. Oh.
Unaona mpaka usubuhi. Ikifika saa 6 usiku, yani nimeikata short tu hii story, isiwe maanake ni story ndefu.
Kwa hivyo okay, eh, okay.
Ni kitu cha miezi miwili mitatu niko naye, unaona.
Mko tu. Ehe.
So kukaa pale na yeye akanikoa ananipa vitu mimi nakula, nini vitu kama hivyo.
Ngoja Cannibal nikuulize. So in short ulikuwa unaingizwa kwenye ushirikina na ulikuwa umekubali kwamba unaingia kule kwa sababu alikuwa amesema atakushika mkono.
Yes. Nilikuwa naingizwa. Alisema atanishika mkono. Mimi nikajua ni ile ya kawaida.
Ehe, sasa of course unakubalia. Ehe.
Unajua sasa wewe ni mwimbaji tu, hujui mambo.
Mhm.
Sijawahi kuwa exposed kwa mambo mengine, unaona, isipokuwa hii mziki tu.
Ulikuwa hujawahi kuwa yes. Ehe.
Unaona? Sometimes wajua mtu unafanya kitu genuinely, lakini kuna wenyewe ambao wako pale miaka na mikaka.
Haujui. Eh. Mm. Yes.
So huyu jamaa sikuwa najua mimi ni vipi nini naendelea.
Eh. So amekuja akakwambia sasa nyota inaenda kung'aa, kumbe ndo anakuingiza kule.
Mimi nilikuwa najua kula hizi vitu nyota inawaka, kila kitu yako itakuwa fresh nini, zile kazi itafunguka, lakini instead ilikuwa ina happen opposite.
Ehe, ehe.
Unaona?
Okay. Ehe.
Kazi inapotea, kuna mashow yalikanseliwa nini, yani wewe unaona, kunachukuliwa wasanii wengine, so mambo hivyo, mambo ikaharibika.
Ehe, ehe. Ehe, ehe. Mm, mm. Mhm.
Shida, matatizo na problems zikaingia ndani ya nyumba.
Mm. So a summary, what happened now later?
Sasa summary
Yes.
ni kwamba tulienda tu kwa mwombezi, tulienda kwa mwombezi na akaona huyu mtu sio mtu.
Mhm.
Unaona?
Ala.
Alikuwa na mapepo 300 legion. Unaona?
A legion of demons.
Yeah.
Ehe.
So kuniombea, nikarudi fresh pale, nikaweza kukaa, nikaitisha msosi, nikapewa msosi, nikatia ndani, maana yake kwa njaa.
Mhm. Ehe.
Sema kula nilikuwa siwezi. Sasa nikapiga msosi, akanambia, nakwambia leo
Ehe. Mhm.
Mungu anakuita wewe na anasema ipo siku utaokoka, utamwimbia Mungu wewe.
Mhm. Mhm.
Na nikacheka sana, nikamwambia wewe bana, sema mambo mengine bana, mimi kuokoka haiwezekani, mimi kanibali bana, si unajua unaona mimi
Eh, haiwezekani. Eh, kanibale kichwa kibovu eh.
haiwezekani.
Ehe.
Basi nikacheka. Akanambia nachukua mfungo wa wiki 2 nikikuombea huyu mtu atakimbia pale ndani ya nyumba.
Mhm.
Tayari hivi ashajua nini inatendeka.
Mhm. Mhm.
So akaja nyumbani, akaja akanoint nyumba.
Mhm.
Unaona, maana kuna vitu pale ambavyo vilikuwa pale, monitoring spirits nini zilikuwa nishampelekea habari.
Mhm. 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 Mhm.
Tulipofika tu nyumbani akapiga simu, bana wewe umefanya nini? Mimi nitakuja nitakuua. Unaona?
Ah, akakutishia tu ile live kwamba atakuja kukuua sasa.
Nitakuja nitakufanyia. Na alikuwa ni bonge la mtu.
Ehe. Ehe.
So ikakuwa hivyo. Alikuwa ameenda kwa rafiki yangu hiyo Friday, Saturday, Sunday, kwa sababu mimi nilikuwa siwezi kwenda out tena.
Mhm. Ehe.
So akaji excuse akaenda kwa mimi. Sasa hiyo time ndio mama akanipeleka kwa maombi. Kunipeleka kwa maombi Monday, Tuesday huyu amekuja, lakini sasa anapiga kelele nje ya nyumba kwamba
Okay. Mhm. Atakuua.
toka huku nje, toka huku nje nikuone. Sasa hawezi kuingia ndani ya nyumba.
Mhm.
Mimi namchungulia, maanake room yangu ilikuwa juu.
Mm.
Namchungulia juu, namwambia sasa wewe si ni hapa? Si uingie ndani kila siku wewe si uko hapa?
Mm. Ehe.
Ingia ndani. Mbona unapiga kelele nje?
Ehe.
Kuingia hawezi.
Akakuwa hawezi kuingia kwenye ile nyumba.
Sasa hapo ndo nilijua kweli huyu sio mtu.
Ehe.
Manake alikuwa ameona nini kimefanyika pale ndani.
Mm.
Unaona?
So kutokea hapo akaishia.
So kutokea hapo nikamrushia nguo zake nje, nikamwambia kuanzia leo mimi na wewe ndio imeisha.
Mm.
Sasa yeye akawa ananitafuta, manake alikuwa anajua maskani zangu zote. Kukaa na mtu miezi 3 nilikuwa nimetembea naye kila mahali.
Mm. Mm, mm, mm.
So anajua huyu hapa huwa anakuja, studio yake ni hii, anaenda hapa, machizi wake ni hawa.
Kama yuko hapa ako hapa na hapa. Yes, yes, yes. Mm.
Bas akawa ananitafuta kule. Unaona? Kazunguka kazunguka, mimi hiyo time nilikuwa nimejifungia niko maombi. Bas
Mm.
akaja akachomoka wiki 2 zilivyoisha.
Mhm.
Manake vile ule mchungaji alivyoniambia ikafanyika vile vile.
Mm, ukaokoka. Ukaenda ukaombewa maombi ukaokoka. Eh, eh, eh.
Sikuokoka. Hilo ni tokeo la kwanza tu. Mi maisha yangu ni movie baada movie baada movie.
Eh, baada ya hapo tena ukakuwa na movie nyingine.
Kukawa na masaibu tena masaibu tena, mpaka juzi kapewa contract tena miaka kama kadhaa nyuma, kapewa contract na watu ambao siwajua.
Ehe. Ehe.
Ananiambia bana, sisi tumetoka Sony na tumekuwa tukikucheki kutoka kule.
Ehe. Ehe.
Wazungu wamesafiri, wamesema sisi tumekuja juu yako.
Mhm. Tunawajua kina Sony ambao wana wale wa mziki wale.
Yeah.
Wale hivi juzi wamemweka Aslay.
Yeah.
Yes.
Au. So kutaka kunisign, lakini katika maongezi mmoja alikuwa kuna dada mmoja hivi wa kwetu pwani pwani.
Ulikuwa upeane nini?
Hakuna kitu wameniambia nipeane.
Hakuna kitu.
Wao wameniambia tu wewe sign contract.
We sign tu contract.
Sasa mahali nilijua huu ni ushetani.
Ehe. Mm.
Baada ya wao kuniambia sisi ni Illuminati, maana yake mimi nilikuwa naona Illuminati poa tu, kwani nini?
Mm. Mm, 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 mm.
Sina habari. Akaniambia bana, wakati nataka kusign ile contract wakaniambia bana, hii utaweka sign na kalamu.
Mm.
Hii unajikata hapo unaweka damu.
Ah.
Kama stamp pale.
Unaweka damu.
Mm.
Unaona?
Hiyo mko tu hapa Mombasa ama Nairobi?
Hapa hapa Mombasa.
Mhm.
Hiyo nakwambia habari hapo Mombasa.
Mhm.
So immediately walivyosema mambo ya damu nikajua hii ni pepo. Maanake maisha kitu ambacho kinaingiza damu
Mm.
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 tayari hiyo ni covenant, unaona? Hiyo
Tofauti.
Mm.
ni mambo mengine, unaona? So hapo ndo nikajua hii ushetani. Maanake hawa watu si watu wa Mungu, unaona? Damu ni ya Yesu pekee, unaona?
Mm.
So mambo mengi ambayo yalinitokea maishani mwangu
Kwa hivyo Illuminati walikufuata wenyewe.
wenyewe.
Mhm. Na hukuweza kuingia kule.
Sikuweza kuingia kule kwa sababu nilikataa.
Mhm, mhm. Ehe. Na by then hukukuwa umeokoka, eh?
Nilichukua hiyo contract, sikuwa nimeokoka.
Ehe.
Yaani mambo mengi tu lakini ilikuwa ile saibu la huyu jamaa alishanitokea. So nikawa mjanja kidogo, nikajua hawa watu kuna vile wananitafuta.
Mm. Okay. Eh, eh, eh.
Unajua shetani hachoki, ila anajibadilisha, atakuja kama msichana, atakuja kama promoter, atakuja kama rafiki, unaona?
Mhm. Yes, yes. Yes, yes. Mhm.
Anabadilika badilika, unaona?
Okay. So ulikuja ukaokoka lini? Mwaka gani?
So, nikaja nikaokoka. Kuna siku baada ya siasa,
Mhm.
Mhm.
sijui kama mnajua nilisimamia siasa mtaa Mtopanga pale, nilikuwa
Kuna kipindi pale. Mhm, mhm.
Mhm, mhm.
nataka kiti cha MCA
Mhm.
Kweli kuna kipindi pale.
2017.
Yes.
So hiyo 2017 ndio nilikuwa nishaogopa, nishajua hapa kuna vitu ambavyo sivyo.
Mhm. Mhm.
Mhm.
So nikachukua mtu wa Mungu nikamwambia, bwana, mimi naomba uwe macho yangu, unaniombea na kila kitu.
Mm.
Manake lazima uchague moja, uwe upande huu mwingine ukachanjwe
Pamoja.
Mm.
Mhm.
ama uwe kwa Mungu. Sasa mimi nikaamua acha niwe kwa Mungu.
Mm. Mhm.
Nikatembea na huyu mchungaji.
Mhm.
Kutembea naye akakuwa kama guide yangu. Bana, hapa usipite, umewekewa mtego.
Ndio.
Manake watu walikuwa wanapimana, unawekewa mtego nini, unafika pale unageuka unarudi huko
Mhm.
Mm.
ulikotoka, ama
Mm.
Eh, ipo sana hii.
unafyatuka ama nini. Unaona mambo, yani things happen. Hii tuko pwani jamaa.
Mhm. Kweli kabisa.
So kutembea na mchungaji nikawa naanza kuattend zile Bible studies zake.
Mhm.
Pole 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 pole. Pale ndo nikajua the will of God. Yani Mungu ananiwazia nini na akili ya Mungu ni nini kwangu mimi.
Mhm. Mhm.
Ndo nikapata kujua.
Okay.
Nikapata kusikia lile neno, maanake watu wanasema kwamba imani inakuja kwa kusikia na kwa kusikia kwa neno la Mungu.
Mhm.
Basi pale kila ninapokwenda kusikia nikawa nataka zaidi. Roho yangu ilikuwa inataka zaidi.
Yeah.
So nikawa sikosi.
Mhm.
Kila siku niko pale, kila siku niko pale.
Mhm.
Kando na siasa, lakini mwaka mzima niko campaign huku
Bado. Mhm.
Mm.
Mhm.
Mm.
naenda kwake nikisikiza tu.
Mm.
So imani ikakua.
Mhm.
Eh.
Na siku moja Mungu akaongea
Mhm.
kupitia mtu wa Mungu, nikapigwa na nguvu pale, nikaanguka. Kitu ambacho sijawahi kukiona,
Mhm.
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 manake nilikuwa siendi ibada yoyote mimi ni msela mavi tu, si unajua tena.
Eh. Eh.
Mm.
Hakuna mahali nilikuwa naenda.
Mm.
Nikashindwa ni mambo gani haya. Unataka kuinua mkono uwezo, umepigwa na nguvu, umeanguka chini kama jinga jinga.
Mm.
Basi.
Ah.
Mambo ya kushangaza yani.
Eh. Hivyo ndo ukaokoka.
Nikapokea ujumbe, Mungu anasema hivi kuhusu wewe, na saa hii hautatoroka, wewe ni wake, ni hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi.
Ehe. Mm. Hivi ulianguka in public kama ilikuwa ni mwenyewe?
Mbele za watu.
Ah.
Wewe unajua maandiko wanasema God is not a respecter of person.
Eh. Persons, eh.
So wewe uwe nani uwe nani mbele ya Mungu wewe si kitu.
Mitaani tu kumbe la wasee. Mhm.
Unaona? Basi ikakuwa hivyo.
Mhm.
Mjomba bado anacheka mpaka sasa. Ikakuwa hivyo ndugu yangu. Sasa Pale ndo nikapata kujua kumbe Mungu ananiita, kumbe Mungu anataka hivi. Basi nikarudi zangu Nairobi, bado nikawa nimekaba.
Mm. Ehe.
Huu wokovu mimi bana haiwezekani bana, Mungu ngoja kidogo, ngoja kwanza nisele.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kurudi Nairobi, kukaja rafiki zangu wawili wale ambao niliwaacha huo mwaka nikija kampeni. Watafute hiyo weekend nikawakosa. Wakaja Jumapili. Jumapili kuja nawaambia vipi nyinyi mbona nawatafuta inakuwaje? Naambia bana ulivyokuwa huko sisi tuliokokaga. Sasa na sisi tumetumwa hapa.
Mm.
Tumetumwa na nani tena?
Mm.
Tumetumwa na Roho kwamba wewe ni hivi na hivi na hivi naenda kutendeka.
Mm.
Na huko ulikotoka hivi na hivi na hivi ilitokea, Mungu anasema hivi na hivi na hivi. Hapo wakasema vile vile ilivyokuwa kule na yule mtumishi wa Mungu
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Mombasa.
Okay.
Hapo ndo nikajua kweli hii ni Mungu sasa.
Mm. Mm.
Nikaanza kuogopa.
Mhm.
Basi nikakiri amri.
Okay.
Unaona?
Ehe, kule kanisa na ukaokoka.
Nikapokea Yesu Kristo.
Yes. Kule Nairobi unakwenda kanisa gani?
Kule Nairobi kuna kanisa nilikuwa naenda linaitwa Global
Mhm.
Light Church.
Ni ya pastor yupi?
Ya Pastor Judah Kalinga.
Okay.
Anaitwa Judah Kalinga.
Now that are you back in Mombasa now?
I am back in Mombasa.
Ehe, umerudi nyumbani.
Nimerudi nyumbani.
Ehe, hapa nyumbani unakwenda kanisa gani ama unaenda ile ya pale Mavueni?
Hapa Mombasa, Mavueni gani?
Mm.
Hapa kuna kanisa linaitwa Jerusalem, Heavenly Jerusalem.
Ehe. Ehe.
Naenda hapo.
Okay, kwa sababu ya muda wacha tukwende kwenye break. Tukirudi, sum up your story, waambie msikilizaji umemletea nini, kwa sababu utakuwa tunamalizia.
Yeah.
Nitakuwa nakupatia pale dakika kama 10 15. Najua story ni mingi, hatuwezi kumaliza na wewe.
Basi. Hatuwezi maliza kweli.
Yes, itabidi tukualike siku ingine.
Lakini kabla niondoke hapa lazima watu waokoke.
Yes.
Au sio?
Acha kuogopesha vijana hapa. Unaona vile wote wameogopa.
Au sio?